Dunia Yetu.
Na msikilizaji, kwa muda huu utasikia maswali ya Watanzania wengi kuhusu viongozi wao wanavyochukua tahadhari dhidi ya COVID-19.
Nishaumwa CORONA mara mbili, lakini kutokuvaa kwangu barakoa nachukua tahadhari nyingine, kwa sababu hata hapa mbele tumeshika hii maiki, tumeshatumia watu wengi.
Chama cha riadha cha Kenya chazuia wanariadha wake kushiriki Kilimanjaro Marathon huko Tanzania kwa hofu ya maambukizi.
Sio mambo ya mchezo peke yake, kuna protocols ambayo zinafuatwa ambayo inatolewa kwa kila mtu ambaye anatembea pahali fulani fulani.
Na baadhi ya wale waliotekwa nyara na kinachodaiwa vyombo vya usalama vya Uganda wamebainika kutelekezwa katika viunga vya jiji la Kampala. Msikilizaji, katika ngwe hii ya matangazo zipo makala za Mbiu ya Mnyonge na Vijana Mchaka Mchaka. Unayo fursa ya kutushirikisha au kushiriki moja kwa moja katika matangazo haya. La muhimu, tembelea katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, kisha utume ujumbe wako pale. Nchini Tanzania, viongozi wengi wa serikali wakiwemo mawaziri huonekana katika sehemu za mikusanyiko ya watu wengi bila ya kuvaa barakoa licha ya serikali ya nchi hiyo kukiri kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya CORONA. Hali hiyo inazusha maswali mengi kuhusu mfano wanaotoa viongozi hao katika kuhamasisha wananchi kujilinda dhidi ya ugonjwa huo. George Njogopa anatupa macho zaidi kuhusu hali jumla.
Ni nadra sana kumkuta kiongozi wa kiserikali ya Tanzania akiwa amevalia barakoa kama njia ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya CORONA, hata kama kiongozi huyo yupo kwenye majukumu yanayokusanya umati mkubwa wa watu. Wakati wote viongozi hao wanaonekana kutokuwa na wasiwasi, wakiendelea kutangamana na watu wa aina mbalimbali na hata wakati mwingine wakionekana kukaribiana mno. Hali hiyo haiishii kwa vigogo hao tu, bali imeshuka mpaka chini ambako wananchi wanaonekana kutolipa uzito suala la uvaaji wa barakoa na wanaendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida. Hakuna ajuaye moja kwa moja hadi sasa kwa nini viongozi hao hawapendelei kutumia barakoa, ingawa kumekuwa na udadisi hapa na pale ambao hata hivyo ni vigumu mno kuthibitisha. Kuwepo kwa minong'ono hiyo ya hapa na pale kumemwibua pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ackson Tulia, ambaye wakati akishiriki ibada ya maziko alikiri historia yake ya kuugua ugonjwa wa COVID-19 mara mbili.
Mimi nimeshaumwa CORONA mara mbili, maana watu wanaweza kuwa wanahisi labda sijui vizuri CORONA. Nishaumwa CORONA mara mbili, lakini kutokuvaa kwangu barakoa nachukua tahadhari nyingine, kwa sababu hata hapa mbele tumeshika hii maiki, tumeshatumia watu wengi. Kila mtu anachukua hatua zile ambazo anaona zinamsaidia yeye kiafya. Kwa hiyo baba paroko, usiwe na wasiwasi sana ukituona hatuvai barakoa. Sio kwa sababu tunamuogopa mtu fulani ama atatuona ama atatutazamaje, hapana.
Hivi karibuni Rais John Magufuli alibainisha bayana kwamba serikali yake haijapiga marufuku uvaaji barakoa, lakini alitahadharisha juu ya kule zinakotoka. Wakati wa janga la CORONA ambalo limekuwa msiba wa dunia, viongozi wa serikali wamekuwa wakihimiza zaidi matumizi ya njia za asili kama vile mtindo wa kujifukiza pamoja na dawa za jadi kama njia mojawapo ya kukabiliana na janga hilo. Waziri wa Afya Dorothy Gwajima anasema katika ziara yake ya kutembelea maeneo mbalimbali kujionea namna uzalishaji wa dawa hizo, amejiridhisha pasina shaka kuwa kasi ya utumiaji wa nyenzo hizo ni kubwa mno kwa wananchi.
Na hatusemi kwamba labda wanapotumia hizi bidhaa za tiba asili na huduma za tiba asili eti wasiripoti kwenye vituo vya huduma za afya. Hii tunaita kizungu combined therapy, yani unakuwa na huduma mchanganyiko, zote mbili zinakwenda pamoja na hazizuliani.
Hadi sasa, ingawa hakuna takwimu za moja kwa moja kutoka serikalini zinazoelezea vifo vitokanavyo na janga hilo, lakini Tanzania imeendelea kurekodi kiwango cha kustaajabisha juu ya wale wanaopoteza maisha kutokana na kile kinachotajwa tatizo la upumuaji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na chama cha riadha nchini Kenya kimewazuia wanariadha wake kwenda kushiriki mashindano makubwa ya riadha ya Tanzania Kilimanjaro Marathon ambayo yanatarajiwa kufanyika Jumamosi hii katika maeneo ya mlima huo mrefu zaidi barani Afrika kutokana na wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya CORONA nchini humo. Tanzania imekabiliwa na ukosoaji kutoka sehemu nyingi za ulimwengu kutokana na namna ambavyo inalishughulikia janga la CORONA. Katika mahojiano yafuatayo, rais wa chama cha riadha Kenya Jackson Tuwei anaelezea zaidi kufuatia uamuzi huo.
Naona hii mambo ya corona imezidi kidogo, so labda kwa wakati huu itakuwa ngumu kidogo sababu sasa mambo ya protocols inakuwa shida kidogo.
Mlipanga kupeleka wanamichezo wangapi Tanzania?
Oh, already kuna wale walikuwa wameapply na karibu 12 hivi, lakini sasa kwa sababu za protocols ambayo haisikizani, so then tutaona kama wanaweza kupata nafasi nyingine.
Kwani katika masuala ya mbio haya hakuna namna ya kujitenga na riadha, michezo ikaendelea? Hasa kwa riadha, mchezo wa riadha haiwezekani wakajitenga wachezaji alafu mchezo ukafanyika kwa usalama?
Ya, lakini si unajua sasa kuna protocols hiyo sio kwa mchezo peke yake, lakini hata traveling na nini hizo vitu zote hizo, mambo ya clearance na kila kitu. So sio tu mchezo peke yake inaangaliwa. Na unajua kwamba mambo ya safety na particularly safety ya wachezaji ni kitu muhimu sana, na safety na health ya wanasiasa ni kitu ya muhimu kabisa.
Swala la usalama, mmeweza kuwasiliana na wenzenu wa Tanzania kuwaeleza kwa nini mmeamua hivi? Mmewapa taarifa?
Tumeongea na wao, hatukusema tu hawaendi, tumeongea na wao already.
Wameridhia hili?
Wamesema tu sawa. Sababu ni decision yetu ya pande hii.
Aha. Kwa sababu Tanzania mambo yanaendelea kama kawaida, kitisho cha corona hakitajwi kwa namna ambavyo nyinyi wa Kenya mnakitaja. Sasa hamkutumia fursa hii, pengine mnatengeneza tengeneza hofu tu.
Unajua sasa nimekuambia sio mambo ya mchezo peke yake. Kuna protocols ambayo zinafuatwa ambayo inatolewa kwa kila mtu ambaye anatembea mahali fulani fulani.
Jambo hili katika michezo wanaweza kusema sawa na kuweka mpira kwa pani. Watu wanaweza wakasema hawa Kenya hawa wanaogopa safari hii, wasingeambulia kitu hapa katika riadha.
No, nafikiri tuangalie usalama ya wachezaji kwa wakati hii.
Ni rais wa chama cha riadha Kenya Jackson Tuwei nilipozungumza naye kuhusu uamuzi wa kusitisha wanariadha wao kwenda kushiriki mashindano ya Kilimanjaro Marathon. Baadhi ya watu walio miongoni mwa wale waliotekwa nyara na kuzuiliwa na vyombo vya usalama vya Uganda wameanza kugunduliwa na jamaa zao wakiwa wameachwa sehemu mbalimbali za mji wa Kampala na viunga vyake. Hata hivyo, namna ya watu hao wanavyoachiliwa bila kufikishwa mahakamani baada ya kuzuiliwa kwa wiki kadhaa ni jambo ambalo limekosolewa na wanaharakati wa haki za binadamu. Mwandishi wetu wa Kampala Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Yamkini shinikizo na shutuma kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali ya haki za binadamu vikiandamana na vilio kutoka kwa jamaa za watu waliodaiwa kutekwa nyara vililazimu Rais Yoweri Museveni kukubali kwamba kuna idadi ya watu waliokuwa wamekamatwa na kuzuiliwa bila kufikishwa mahakamani. Aliamuru watu hao kuachiwa, lakini agizo hilo linatekelezwa katika hali inayosababisha utata. Mwanzoni wanajeshi waliodaiwa kuwashikilia watu hao wapatao 300 hivi, lakini polisi inasisitiza kuwa haiwezi kufichua majina ya watu hao kabla jeshi halijawakabidhi watu wenyewe. Ila imebainika sasa kwamba watu hao wameanza kuachwa sehemu mbalimbali za mji wa Kampala na viunga vyake. 11 kati yao wamegunduliwa usiku wa kuamkia leo maeneo ya Entebbe. Ismail Sozi ambaye alishikiliwa kwa siku 39 katika korokoro za jeshi anasimulia hivi baada ya kuachiwa.
Oli yatukubanga agamba Abaganda bantama,
Mwanajeshi alitupiga akisema, nyinyi watu wa jamii ya Baganda ni chukizo kwangu. Wanatupiga huku wametufunga mikono na miguu, huku wametufunika magunia.
abasibye bakubisse ekikutiya.
Sozi anasimulia kuwa aliwakuta wanaume wengi kule alikofungiwa, wote wakisimulia madhila waliokuwa wametendewa na kupigwa, wakilazimishwa kukiri kuwa walihusika katika ghasia za tarehe 18 na tarehe 19 mwezi Novemba mwaka uliopita, ambapo watu 54 walipoteza maisha yao, wengi kwa kupigwa risasi. Ghasia hizo zilifuatia kukamatwa kwa aliyekuwa mgombea urais Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Bungeni, wanasiasa wameitaka serikali itoe orodha ya watu wanaozuiliwa ili jamaa zao wafahamu kama wako miongoni mwao na pia wajue hali zao. Mbunge Latif Ssebaggala ametoa rai hii kwa spika wa bunge.
The president owned that all missing Ugandans were.
Rais alikiri kwamba raia wote ambao hawajulikani waliko wamo mikononi mwa vyombo vya usalama. Mheshimiwa Spika, naomba wafungwa hao waachiwe au jamaa zao wapate kujua waliko.
All Ugandans who are missing.
Naye Spika Rebecca Kadaga ameagiza Wizara ya Masuala ya Ndani kushughulikia swala hilo kwa dharura.
And this is a question of violation of human rights. It takes priority over
Hili ni suala la ukiukaji wa haki za binadamu na tutalipa kipaumbele juu ya shughuli zingine. Kwa hiyo tunataka hiyo orodha kesho.
tomorrow.
Lakini naibu waziri mkuu wa kwanza Jenerali Moses Ali amepinga hatua ya bunge kuishurutisha serikali kutoa majina waliokamatwa, huku serikali ikidai kuwa watu waliokamatwa ni 300 hivi. Chama cha NUP kinadai kuwa wafuasi wao zaidi ya 1000 wamekamatwa na wengine wanaendelea kutekwa nyara na kutoweka. Rebecca Emmanuel, DW Kampala.